Akitaka hata ugali wa dona nitamsongea, akitaka nini chochote kile mimi nitamtendea. Tiba ya kidaktari kwangu mimi napona, naacha magongo alafu natembea hata kama nimevunjika miguu. Bwana, hayo yalikuwa ni maneno mazito sana ya Gigy Money alipokuwa akililizi ngoma yake ya kwanza kabisa ambayo amemtoa sana kwenye industry ya Bongo Flava. Na maanisha ile nyimbo ya Gigy Money na Mpapapa ni ngoma fulani hivi ambayo ilikuwa na maheng na mavibe kinoma, hata ukisikiza leo uichoke. Lakini Gigy Money design fulani hivi kama ile ngoma imemgeukia hivi saizi bwana, hata magongo yenyewe alosema anatupa magongo anatembea saizi hata hawezi, maana Huncho kijana Mnigeria huyu hapa kamsababisha mazito sana Gigy Money hadi anatamani saizi bora kufa kuliko kuendelea kuishi duniani. Ndio habari ambayo inasambaa sana kupitia mitandao ya kijamii, maana Gigy Money jana usiku aliweza kuzua kimbwanga chake kingine kipya baada ya kuposti posti ambayo iliweza kuwashtua wengi sana, hususani mashabiki wake, hata wasanii wenzake, pia baadhi ya masuperstar na watu wakubwa kabisa, hata madoni wa mjini, pia hata mafansi wake wa nje ya nchi waliweza kushtuka mno baada ya Gigy Money kuposti kwamba sasa hali yake ni mbaya zaidi na anatamani hata kufariki, maana hawezi kula chakula wala hawezi kulala. Yaani nakwambia anajichukia yeye mwenyewe, yani inauma, ila inabidi awe mkubwa zaidi, awe strong ndo aweze kuvumilia situation nzima. Bwana, kwa mtu mwingine ambaye hawezi kufahamu kwamba Gigy Money pamoja na bwana wake yule Mnigeria ambaye alimtoa yeye mwenyewe Gigy Nigeria akamleta hapa Bongo, akamlipia kila kitu, usafiri, visa, masuala passport, akashughulikia na kila kitu, hata kukubali kwamba yeye Gigy Money kuwa mdhamini wa bwana huyu hapa Mnigeria Kibenteni hapa, watoto wa Instagram wanapenda kumuita hivyo, na kukileta Bongo na kuanza kukilea kwa kila kitu, kwamba unajua alipomchukua Nigeria akamleta hapa Bongo, kwamba gharama zote jamaa anakuambia kwamba yeye alikuwa hanywi maji ya dukani, yeye anataka maji ya Kilimanjaro. Hivyo Gigy Money lazima aende akachukue maji ya dukani ndo anakunywa. Anakuambia kwamba yeye ugali hali, hivyo kila siku lazima amtengenezee chipsi, mapilau pilau, mapiza, mabaga, yani mavitu fulani ya gharama sana jamaa huyu ambaye ni Huncho. Unaweza kumuita hivyo, ambao ni jamaa ni msanii lakini design fulani hivi kama kamkomesha sana Gigy Money. Gigy alijua kwamba anapendwa, hivyo akajitolea kwa kila kitu, akaacha hadi baadhi ya mahitaji kumhudumia mwanae Maira, na akaweka uwekezaji mwingi sana kwa kumjali mpenzi wake huyu, akiamini kwamba wanapendana. Lakini saizi Gigy anajuta, anakuambia kwamba sitamani tena kupenda, najichukia mimi mwenyewe, natamani hata kufariki dunia ikibidi tu. Hata saizi bwana yule Israeli mtoa roho aje anibebe, anitupilie mbali, maana muda wote nalia, nashindwa hata kula chakula. Imeniuma sana huyu mwanaume, vitu gani alivyonitendea. Bwana Gigy Money ameweza kufunguka mazito sana kupitia Instagram na kuonyesha kwamba ni dhahiri kwamba saizi baada ya kupokea ushauri kutoka kwa wataalamu wa mambo pamoja na mashabiki zake, imebidi Gigy Money achukue maamuzi magumu sana ambayo yamemshtua kila mtu. Cha kwanza nachokuambia kwamba Gigy Money kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kufuta picha karibu zote na kuacha picha 9 tu, ambazo picha hizo hawezi haruhusiwi kuzifuta kwa sababu ni za kibiashara, lakini picha zake zote na mambo mengine yote aliyokuwa ameweza kufuta yote, na pia ameweza kuunfollow watu wengi zaidi na kuacha watu 109. Gigy Money pia amesema marafiki pia wanachangia sana kuvunjika kwa penzi lake hilo, maana Huncho tayari ameshafukuzwa kwa Gigy Money na inabidi arudi kwa Nigeria. Lakini sasa cha kushangaza bwana, huyu Mnigeria bwana Kibenteni hajaondoka na bado yupo Bongo hapa, anaendelea kuball na anaendelea kuposti picha ikionekana yupo sehemu tofauti tofauti. Inaonekana kabisa rafiki wa Gigy Money ndo anamiliki huyu bidada, hivyo Gigy ameamua kukasirika zaidi na kutoa hata profile picture yake kupitia akaunti ya Instagram, na sasa anasema kwamba yeye anaanza maisha mapya ya muziki, maana safari ya Gigy katika muziki ni historia ndefu sana. Maana anakwambia aliachaga shule akiwa form 3 akaingia zake mjini bwana da na kuanza kusakaranya na kuanza kutafuta maisha, ndipo alipokutana changamoto nyingi sana. Anakwambia kwamba Gigy Money alishawahi kurogwa, akaenda hadi kwa mganga, lakini akatatua matatizo yake. Hivyo bwana Gigy amepitia mambo mengi sana. Umri wake ni mdogo sana, anacheza kuna range ya miaka 22 saizi kama sikosei, yes 22. Gigy Money mtoto ni bado ni binti mdogo sana kwa umri wake huu. Mabinti wengine inabidi wangekuwepo saizi home kwa wazazi, lakini yeye ndo anahudumia familia, analisha familia na ukoo mzima anaweza kuhudumia. Kwa hiyo unaona kabisa jinsi gani Gigy Money anavyopambana, lakini kwa swala hili la huyu bwana Mnigeria limeweza kumchanganya sana akili, anashindwa hata kuelewa kitu gani afanye.
Kazi yangu ni kuletea ma-update yote yanayotrend kupitia mitandao ya kijamii. Nachokwambia tu kwamba hapo chini kuna maneno yameandikwa subscribe, hebu yaguse kisha turn notification, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini tu usisahau na kushare. Dakika.